Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuumba binadamu tukiwa katika hali tofauti. Pana watu ambao wana pato Mwenyezi Mungu amewapatia, wana uwezo. Pana na watu ambao hawana uwezo, wako taabani, maskini. Watu kama hawa si kwa sababu ya madhambi walionayo, wala si kwa sababu wamemkosea Mwenyezi Mungu, bali ni utendakazi katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu aliyepatiwa ni mtihani, amepatiwa kutizamwa namna gani ataweza kutumia zile alizopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyu aliyenyimwa pia ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia kumtizama ataishi vipi katika mtihani kama ule. Chukua kiswa cha kuhusu masala ya kulisha chakula kwa asiyekuwa na uwezo. Mume ameketi na mkewe nyumbani, na ni kiswa si cha kupangwa, ni kiswa waqi. Ukiuliza walioishi katika nyakati hizo, wana tarehe, watakwambia kwamba ni kiswa waqi. Mume ameketi na mkewe nyumbani, mume tajiri. Katika utajiri wake, meza yake ya chakula ni watumwa wainame, ile migongo yao ndio aweke sinia zake za chakula. Mwingine amwekee guu hili la kulia, mwingine amwekee guu la kushoto, mwingine ainame, mgongo wake ndio meza ya chakula. Akaja maskini akabisha mlango, akamwambia mkewe, nenda ukamsikize ni nani huyo. Mke alipokwenda akifungua mlango, amwambia ni nani? Mimi maskini nasikia njaa. Yule mwanamke kwa kujua nyumbani chakula kingi na saa nyingine chatupwa, akaenda akaingia jikoni pasi na kutaka idhini kwa mumewe, akakifunga funga kile chakula akampatia. Aliporudi mumewe akamuuliza ni nani, akamwambia la, maskini amekuja asikia njaa, nikachukua chakula nikampatia. Akamtukana mkewe, akampiga, wakateta, mwisho akatoa talaka, akamwambia wewe nenda zako, wewe si mke wangu tena. Zikaketi siku za ida, ule mwanamke akamaliza ida lake. Baada ya kumaliza ida lake, akaja akapata mume akamuoa. Mume ambaye alikuwa na uwezo kama mfano wa mume wake yule wa kwanza alimuoa, alimtaliki, kama mfano wa mtalaka wake. Wameketi mfano wa siku kama ile aliyoketi na mume wake wa kwanza. Mume yuwala chakula kwa adabu, maneno mazuri, hana israfu, hana kibri. Aliposikia mlango wa bisho, amwambia mke wangu, hebu kamsikize, pengine ni mtu ana matatizo huyo. Yule mke alipofungua mlango, nani? Ni mimi maskini, nataka chakula. Mke akaenda akafunga funga chakula akampatia yule bwana. Yule bwana akaenda zake, mke akafunga mlango, akarudi yule mwanamke akayualia, machozi yamiminika. Mume akamuuliza akamwambia, vipi, sisi sasa hivi tulikuwa katika furaha, mbona sasa umekuwa walia? Anasema wallahi nalia mimi kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba nimefanya kitendo ambacho kilisababisha mimi kuachwa. Leo nimefanya kitendo kile kile, lakini hakuna maneno mabaya wala hakuna, kwa hivyo ile furaha nilionayo, machozi ndio yamiminika. Kisha nalia kwa sababu ya pili ni huzuni. Yule aliyekuja kubisha mlango kuniomba ni yule mume wangu wa kwanza. Mwenyezi Mungu amempiga kibati cha ufukara, amefukarika na amekuja taabani, ndio nimekuwa kumpatia chakula. Amekuja kubisha, yeye hakunitambua mimi kwamba ni yule mtalaka wake, lakini mimi nimemtambua kwamba ni yule mume aliyenitaliki. Kibri alichokuwa nacho, kukataa kulisha maskini, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, Mwenyezi Mungu amempiga kibati, amekuja mlangoni kwangu leo kuomba. Yule mume akateka, akamwambia, mimi nalia na nakueleza maneno ya kusisimua, wewe wacheka. Sema nacheka kwa sababu nafurahika na neema za Mwenyezi Mungu. Amwambia yule maskini aliyekuja kubisha siku ile ukamsaidia, ndio mimi leo nilikuoa. Utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Wa kwanza amefukarishwa, yule wa kwanza aliyekuja kama maskini ndiye ametajirishwa na ndiye amekuwa ni mume, yuko katika nyumba, nafasi na raha na maneno mazuri na tabia njema. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kueleza suala la kusisitiza watu walishe chakula ni masala ambayo Yamfanya yule mwenye kutoa mwanzo apate daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika yamfanya yule ambaye asaidiwa aweze kuishi hali ya kuwa ana fungamano lema na jamii yake, asione kwamba ni mtu amewekwa kando. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.